Nataka kujua hizo ndoto zenu, jueni kufanya kazi jambo muhimu, ila cha muhimu sana kuchunga zenu, kazi ziwe za halali si.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Waalaikum salam warahmatullahi wabarakatuh.
Kaeni. Nimerejea tena ikiwa ni siku nyingine na wakati mwingine kwa ajili ya kupata wasaa na nyinyi kuzungumzia kuhusiana na taaluma yangu. Nani anakumbuka jina langu? Munif? Sawa sawa, naitwa Rajab Msami, mimi ni mwandishi wa habari. Haya, nitoe fursa ya kuendelea kusikiliza maswali kutoka kwenu ili muweze kuifahamu vizuri fani hii au taaluma hii ya uandishi wa habari. Tulianza na msichana, sasa tutoe mvulana alafu tutarudi kwako Mariam. Mpe mic Swale. Chukua mic.
Je, ni changamoto gani umepitia hadi ukawa mwandishi wa habari?
Changamoto zipi nimepitia mpaka nikawa mwandishi wa habari? Mpe na mic, mpe mic Mariam ili ya maswali naweza nikajibu moja tu hapa muda ukaisha. Mariam, na wewe uliza swali lako. Ehe.
Nini maana ya uandishi wa habari?
Nini maana ya uandishi wa habari? Swali zuri. Maana ya uandishi. Haya, tuanze na haya maswali mawili, alafu kama muda wetu utakuwepo tutatoa fursa kwa swali jingine. Tuanze na ile maana ya uandishi wa habari ili nikija kuzungumza changamoto ambazo swala yameuliza itakuwa ni rahisi kuweza kuelewa. Uandishi wa habari kimsingi ni fani au ni taaluma ambayo haswa, kuna mchoro hapa nikiwachorea mtanielewa vizuri. Sawa, umeona haya? Haya ni maduara matatu. Hili duara la kwanza tuliite A, hili tuliite B, hili tuliite C. Sawa eh? Uandishi wa habari ni fani au taaluma ambayo kimsingi inajikita katika kuhabarisha umma, kuupa umma taarifa. Ni taarifa ambayo uandishi wa habari unaandika au unaandaa taarifa au unafanya chochote kinachohusiana na mawasiliano kuufikishia umma. Mshawahi kusikia kuna mwandishi wa habari anawafanyia ng'ombe, yani anafanya habari kwa ajili ya ng'ombe au kwa ajili ya mbuzi? Maana yake wanaohusika katika mchakato mzima wa uandishi wa habari ni watu, wanaopewa hizi taarifa ni watu, ni jamii, ni umma. Na ndio maana nilitaka kuchora haya ma A, B, C duara tatu ili muweze kunielewa. Hapa anasimama mwandishi wa habari, sawa eh? Mwandishi ndo anakaa hapa. Hapa tunaiweka jamii au umma, sawa. Huyu anaandaa taarifa kwa ajili ya kuja kwa nani?
Jamii.
Nani anaweza kaniambia hii B itakuwa nini? Hii taarifa inafikaje hapa? Hivi tunaviita vyombo, sawa eh?
Vya habari.
Vyombo vya habari ambapo kwa sasa hivi kuna lundo, viko vingi, vituo vya televisheni, vituo vya redio, kuna mitandao ya kijamii, ushanielewa? Viko vingi vingi vingi. Zote hizi zinakuwa sasa hivi zinatumika kama madaraja ya kufikisha habari kutoka hapa zilipoandaliwa kuja kwa mtumiaji wake wa mwisho aliyekusudiwa. Sasa huu mchakato wa haya maduara matatu, huu ndo tunasema ni uandishi. Huu mchakato wa maduara matatu ndio uandishi wa habari. Zinaandaliwa na muandishi wa habari, zinatumia vyombo vya habari kufikishwa kwa Kwa hiyo huu kwa lugha nyepesi ya kimaana ya uandishi wa habari ni hii. Mwandishi wa habari ni nani? Anayefanya hili swala. Manake uandishi wa habari mmeshauelewa. Mwandishi sasa ndio anayefanya huo uandishi wa habari, lakini japo umegawanyika kama hapa nilivyosema hapa, katika hizi means za kufikisha habari kwa jamii ziko nyingi. Kuna redio, kuna TV, kuna magazeti, kuna waandishi wa habari wamegawanyika hivyo hivyo. Kuna watangazaji wa redio, watangazaji wa TV, kuna waandishi wa habari wanaoandika tu habari zao, manake kwenye magazeti. Umeshanielewa? Kuna watu wana kurasa zao za mitandao ya kijamii ambao wamejikita katika kuandika tu. Kwa watu waandishi wa habari wako wengi. Kuna watu ambao hawaonekani kabisa. Makameraman kama ninavyoweza kuwaona wanaingia katika hii fani, kwa sababu cameraman lazima ajue mambo yote, yani yeye ni mwandishi pase. Umeshanielewa? Kwa hiyo wote hawa tunawaita waandishi wa habari, inategemea anafanya kazi gani katika eneo gani kwenye taaluma na fani nzima ya uandishi wa habari. Hili lilikuwa swali la nani? Lilikuwa swali la Mariam Yahya, sawa? Swali alouliza, swali lilikuwa ameuliza changamoto gani umepitia mpaka kufikia kuwa mwandishi wa habari. Changamoto zipo, hatutishani, lakini kiuhalisia hakuna chochote utakachokifanya bila kupitia changamoto. Na kinachohitajika ni kwamba wewe kuwa madhubuti kupigania lengo lako la msingi. Kuna watu wanataka kuandishi habari hapa? Maana yake changamoto zipo katika kitu chochote unachotaka kufanya, changamoto hazikosekani. Sawa eh? Nyinyi mnaenda madrasa, kuna changamoto zipo madrasani. Yaani katika kujifunza kwako changamoto zipo. Pengine wewe upendi sana fimbo, lakini bila fimbo huwezi kupata motisha, morali, manake ndio changamoto hizo. Sasa katika taaluma nzima ya uandishi wa habari nitazigawa changamoto sehemu mbili: kabla ya kuwa mwandishi wa habari na baada ya kuwa mwandishi wa habari. Hapa nazungumza kwenye kusoma na kwenye kufanya kazi. Tayari ushakuwa mwandishi wa habari. Kwenye kusoma, changamoto zilizopo ni kama changamoto unavyotafuta elimu nyingine yoyote ile. Kama unapotafuta elimu nyingine yoyote, maana yake ni kwamba lazima ufanye jitihada kubwa sana ili kuweza kufikia hilo lengo, ili kuweza kupata yale maarifa uyapate inavyostahili. Lazima ufanye jitihada kubwa sana, utajipinda na mnafahamu elimu sasa hivi ni gharama. Kwa hiyo wakati mwingine unaweza ukakutana na changamoto za kiuchumi katika kuhakikisha kuilipia ile gharama yako ya kuweza kusoma taaluma yako. Hiyo ni changamoto kubwa ambayo vijana wengi wanapitia sasa hivi, lakini Mwenyezi Mungu ni mkubwa, unapambana nayo mpaka unafanikiwa. Lakini changamoto nyingine ambayo ipo ni changamoto ambayo katika zama tulizonazo kila taaluma hiyo changamoto ipo. Yaani katika kila taaluma changamoto hiyo ipo. Sasa hivi ambayo nataka pia niwajenge katika level hii muweze kuifahamu, ili kadri mnavyopanda na kusoma ni kitu ambacho natakiwa kiwe kichwani mwenu na muangalie namna gani mnavyokipambanua ili ukifika muda muweze kujua mnatatuaje ile tatizo. Kila mtu hapa ashawahi kusikia kitu kinaitwa unemployment? Hamjawahi kusikia? Ukosefu wa ajira. Mshasikia eh? Ehe. Sasa utakuta watu wengi wanatamani au anatengeneza lengo kwamba mimi nataka niwe mwandishi wa habari, mimi nataka kuwa rubani, mimi nataka kuwa nani. Fine, ni jambo zuri sana, lakini kuna changamoto kubwa ambayo hii ipo katika hizi taaluma zote mnazotaka kuwa hizi. Sasa hivi miongoni mwa shida kubwa ni ukosefu wa ajira. Ni jambo ambalo lipo, na pamoja na kwamba kwa sababu katika uhalisia mtu anaposema nataka kuwa rubani, hatuwezi tukamtazama huyo mtu kwamba anataka awe rubani anunue ndege yake awe anafanya ruti zake na ndege yake. Ni jambo gumu. Maanake anataka awe rubani ili amalize, ajiriwe, apate kazi ya urubani, afanye aendeshe maisha yake. Lakini sasa unakuta sasa ndo ukirudi kwenye ushamaliza chuo sasa unarudi mtaani, soko la ajira limebana, ajira kidogo inakuwa ngumu, inakuwa mtihani. Hii ni miongoni mwa changamoto kubwa sana.
Na sasa hivi unaweza ukakuta mwandishi wa habari ameamua kuuza duka kwa sababu hajapata kazi, au utakuta mtu amesoma taaluma yake nyingine ameamua kufanya kitu kingine kwa sababu kazi katika taaluma yake hajaipata. Hii ni miongoni mwa changamoto kubwa sana ambazo tunazo. Najaribu kuwaelezea ili muipate, kwa sababu kutimiza lengo, kila mtu ana lengo lake. Anayetaka kuwa daktari awe daktari, anayetaka kuwa rubani awe rubani. Kikubwa ni kwamba kipiganie unachokipenda, kwa sababu kitu ukikipenda utakuwa na jitihada nacho, utajitoa katika kujifunza, kwa sababu ni kitu chako umekipenda mwenyewe. Wewe unataka kuwa nani? Zamzam. Uko darasa? Uko darasa la 7 tayari unataka kuwa mwandishi wa habari. Kwa ni ndoto yako ambayo umeiset toka sasa hivi. Pengine labda ulikuwa nayo toka chini kabla hujafika darasa la 7. Utasoma elimu ya sekondari, bado ndoto yako ni uandishi wa habari. Utamaliza, Allah kujalia, labda umeenda umesoma advance, umemaliza umeenda chuo, ndoto yako ni uandishi. Utajitoa kwa sababu unaipenda toka muda mrefu. Ni ndoto yako unapiga nayo. Sasa ukimaliza, hata kama ukikosa kazi ya kuajiriwa, kwa kuwa ni kitu unachokipenda, utakuwa umekisoma inavyostahili, unakijua inavyostahili, utakifanya kwa mapenzi. Mnanielewa sijui? Pesa itakuja baadaye, utakifanya kwa passion tunaita, kwa sababu ni kitu unachokipenda. Na kitu ukishakipenda, wewe ni mwandishi, unapenda uandishi wa habari. Sasa hivi niliwaeleza katika lile duara letu la B, si ndio tuliweka vyombo vya habari. Sasa wewe ni mwandishi, unapenda uandishi wa habari. Tulisema kuna vyombo vya habari, kuna TV, kuna redio, kuna nini, kuna nini, viko vingi. TV, redio, gazeti zinahitaji uajiriwe. Lakini niliwaambia sasa hivi kuna platform ya mitandao ya kijamii. Ukikosa ajira huko kote, unaweza ukawa na Instagram yako tu ambayo wewe kupitia hiyo ukawa unahabarisha watu katika eneo fulani, na kwa sababu ni kitu unachokipenda, ajira ikakufuata, kwa sababu watu watakuwa wameshaona nini unafanyaje, nini unakifanya. Kwa hiyo nimejaribu kueleza hili ili toka unaposoma, toka sasa hivi, kwa sababu kuna watu mimi nafahamu ni wanahabari wameanza habari kabla hawajapata taaluma ya habari. Umeshanifahamu? Mathalan walikuwa wanaandika habari za wanafunzi mashuleni, akiandika anapeleka, akipeleka sasa mwandishi mwenye taaluma yake ndo atamwambia, sasa ukiandika habari kuna vitu vya kuzingatia, kuna 1 2 3. Hapo unatakiwa ukaelezee hichi kikoje, hichi kikoje, hichi kikoje. Kwa hiyo maana yake pia, pamoja na kwamba ndoto yoyote uliyokuwa nayo sasa hivi, usije ukasema niko darasa la 5 ni mapema, niko darasa la anza kuiishi ile ndoto, anza kuipigania ile ndoto kwa vitendo. Kwa sababu ukiipigania sio tu kwa kusoma. Nimetolea mfano wa ugumu wa soko la ajira, lakini kama toka uko primary, toka uko sekondari, unatoka unaenda kwenye gazeti fulani, unamwambia mimi nina habari hii, shuleni kwetu tumefanya michezo, kwa hiyo matokeo yalikuwa hivi na hivi. Unaanza kutengeneza network baina yako wewe ambaye toka uko sekondari na watu ambao wako kwenye tasnia ya habari. Network hii mpaka unakuja kumaliza chuo tayari una watu wengi wanaokujua katika tasnia ya habari. Urahisi wa wewe kupata kazi utakuwa ni mkubwa. Kwa hiyo unatakiwa katika kila mtu ambaye amejiwekea lengo kwenye taaluma fulani, anatakiwa aanze kuipigania hii taaluma yake kivitendo toka katika hatua hii mliokuwa nayo. Yaani maana yake rubani asiseme mimi nataka kuwa rubani alafu akawa amekaa tu. Umeshanifahamu? Sasa hivi nenda, ingia, angalia kwenye internet, angalia vitu vinavyohusu rubani, kuna nini kwenye rubani, rubani anatakiwa asomee nini, rubani anatakiwa ajikite kwenye nini, masomo gani yafaulu zaidi, kwa sababu unaweza kuwa unasema unapenda urubani alafu geography huipendi, wakati there's no way ukawa rubani bila wewe kusoma nini? Geography. Kwa hiyo hii career guidance tunaita, lazima muanze nyinyi wenyewe kuipambania toka katika hali hii. Kile kitu unachokipenda uanze kukidadisi. Sawa eh? Yaani mimi napenda uandishi, anza kuudadisi uandishi.
Mimi na ndio maana Africa TV umeona wameweka kipindi hiki cha Nyota Zetu kwa sababu hii. Leo mimi nimekuja ni mwandishi, mmeniuliza kuhusiana na uandishi, mmeniuliza changamoto za uandishi, uandishi wa habari ni nini, nimewajibu. Maanake wote wenye malengo ya kuwa waandishi tayari wameshajua baadhi ya mambo. Kwa hiyo baada ya kusema hayo, nadhani nimejibu vizuri swali la Swale pamoja na Mariam Yahya. Na baada ya kusema hayo, mimi sina la ziada. Niwatakie kila la kheri katika maisha yenu, na nimuombe Allah awajalie muweze kutimiza ndoto ambazo mmejiwekea. Aliyetaka kuwa rubani Allah amjalie ili aweze kweli kuwa rubani, aliyetaka kuwa daktari, aliyetaka kuwa mwandishi wa habari. Baada ya kusema haya, niwaage kukuambia asalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Shukran.
Asante sana kwa ushirikiano wa kutufundisha changamoto za kupitia katika uandishi wa habari na nini maana ya uandishi wa habari.
Shukran sana.
Sasa tunafunga kipindi chetu.
Asanteni sana.
Ila cha muhimu sana kuchunga zenu. Watoto nataka kujua hizo ndoto zenu, jueni kufanya kazi jambo muhimu, ila cha muhimu sana kuchunga zenu, kazi ziwe za halali.